Hazijakamilika, maktaba hazijakamilika, zahanati hazijakamilika, dawa hazipo, watabibu hawapo, mabarabara shida, maji hakuna, umeme hakuna, wanaiba kura tu, wanaiba kura tu. Hakuna kitu wamekamilisha, watu waambie kimoja. Wanaiba kura tu. Hawaandai chama chao, wanaandaa jeshi na wahuni wa kuiba kura. Ndio wanachoandaa. Nchimbi jana anasema tunajua watendaji wamefuata sheria. Watendaji gani waliefuata sheria? Watendaji ambao walipelekwa semina, watendaji ambao walikuwa na ratiba ya uchaguzi, ratiba ya matukio. Uteuzi unajulikana unafanyika tarehe 8, kwa sababu kanuni inasema uteuzi unafanyika angalau siku 19 kabla ya siku ya kupiga kura, sio? Lakini watendaji hao wanaofuata sheria wameteua watu tarehe 1 na ratiba wanayo. Hao ndio watendaji wa kusimamia uchaguzi hao. Tarehe 1 wameanza, kwa sababu walikuwa na hamu ya kukata watu, walianza kuteua na kuengua watu. Same Magharibi tuliwaambia waliengua kata tatu zote. Yaani kata tatu, wagombea wote wa kata tatu wanakuwa na makosa. Halafu CCM hawana makosa. Jana Nchimbi anaulizwa na John Malwa, ni double standard ya namna gani? Kwa sababu hii hapa fomu ya mgombea wa CCM ameandika hivi. Hii hapa ni fomu ya mgombea wa Chadema ameandika hivi. Wa Chadema ameenguliwa, CCM hajaenguliwa. Kwa nini? Baadaye ya kujibu lile swali anasema vyama vya upinzani havikuwa na wagombea. Hoja ulioulizwa Nchimbi sio kwamba vyama vya upinzani vilikuwa na wagombea wangapi na CCM ilikuwa na wagombea wangapi. Hoja ni kwa nini double standard? Swali hilo hajalijibu. Anasema vyama, kwanza niwaambie vyama havikuwa na wagombea. Vyama havikuwa na wagombea kwa sababu mmefunga ofisi. Havikuwa na wagombea kwa sababu mmewaengua. Hapo nasema havikuwa na wagombea. Sasa huu ni hatuwezi kuruhusu. Ni hivi? Sasa ngoja niwaambie. Na amesema katibu wa kanda Amani Golugwa. Mimi ngoja niwaambie. Hakuna chama Tanzania ambacho kinajenga chama chake na kinajiandaa na uchaguzi kuliko Chadema. Hakuna hicho chama Tanzania. Nyie ni mashahidi na hata waandishi ni mashahidi, kwa sababu na nyie mnaona. Hakuna chama cha siasa ambacho kinafanya siasa masaa 24, siku 7 za wiki, Januari hadi Januari kama Chadema. Sisi Chadema, ngoja niwaambie maandalizi yetu. Amesema Amani, lakini ngoja mimi niwaambie. Amani amesema ya kanda ya kaskazini, mimi ngoja niwaambie ya nchi nzima. Mimi naibu katibu mkuu bara, nasimamia kanda 8, nasimamia majimbo 214 ya Tanganyika. Iko hivi. Iko hivi. Mwaka 2018 mpaka 2019 tuliamua, baada ya Magufuli kuzuia mikutano ya hadhara, sisi tuliamua kushuka chini kutengeneza network ya chama chini. Tulisajili wanachama, tulikwenda nyumba kwa nyumba, tulienda kijiwe kwa kijiwe, tulienda mtaa kwa mtaa, tukasajili wanachama zaidi ya milioni 7. Hakuna chama Tanzania chenye wanachama zaidi ya milioni 7 kama Chadema. Hakipo. Hata CCM hawana wanachama. Hawana wanachama. Lakini wakati ule tulikuwa tunasajili wanachama kianalojia, tulikuwa tunatumia kitabu cha 3A, kitabu cha wanachama 3A. Kuanzia tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka jana tuliamua kubadilisha ile database yetu ya kianalojia ya kwenye vitabu tuifanye iwe ya kidijitali. Tukafanya kitu kinaitwa Chadema Digital Grassroots Fortification.
Sasa jana Emmanuel Nchimbi anasema wagombea wote waliofanya hizo miscellaneous A slight mistake, warudishwe. Hakuna watu wanajua kujaza fomu vibaya kama CCM. CCM ni magarasha. Na TAMISEMI imepewa amri. Nataka niwarudishe nyuma kidogo. Wakati Ali Kibao ameuawa, polisi walikuwa wanataka kumtengenezea kesi John Mnyika. Nchimbi akatoka akasema John Mnyika hawezi kufanya hiyo dhambi. Na polisi walikuwa wamekushamuita Mnyika. Mheshimiwa Kigailo, nakumbuka ile siku sisi tumekamatwa, Mnyika alikuwa na barua tukiwa kwenye kamati kuu, Mnyika alikuwa na barua kwenda polisi. Tukamwambia usiende polisi. Tulipoitwa maandamano sisi wakati tumekamatwa Dar es Salaam, Mnyika siku hiyo alitakiwa akahojiwe habari ya kesi ya mauaji. Nchimbi akatoka akasema polisi msimkamate Mnyika wala wakina Mbowe hawawezi kuhusika na huo ukatili. Polisi hawakufanya kazi ile ya kumkamata wala kuweka ndani. Sasa Nchimbi jana anasema TAMISEMI rudisheni wagombea. Sasa swali la msingi la kujiuliza Watanzania ni hili: tukienda kwenye uchaguzi kesho kutwa, wasimamizi wakatangaza wagombea wote wa CCM wamepita, alafu tukaanza kupiga kelele, Nchimbi akirudi akasema wasimamizi, sikilizeni kilio, pitisheni wagombea wa Chadema wanalalamikiwa. Ni mitaa mingapi itapita na mitaa mingapi haitapitishwa? Hii ni impunity. Na ndugu zangu wananchi watakaonisikiliza, hata siku moja katika maisha anayeruhusu serikali kudharau mwananchi ni mwananchi. Huwa nasema hili neno kila mara. Chadema wakiongoza nchi, alafu attitude ya Watanzania ndio hii inayoiona mimi. Hawa Chadema sio malaika. Chadema wanaweza wakafanya mambo mabaya. Anayelinda nchi ni mwananchi mwenye awareness ya kukemea maovu. Jana makamu wetu amesema hakuna uchaguzi. Mimi nasema hakuna uchaguzi. Tunashiriki kujaza kikombe cha dhambi cha Chama cha Mapinduzi. Huu ni upumbavu, ni impunity. Kwamba Arusha mjini wameengua kata karibu ngapi? 6, 7. Kata nzima wanaengua. Hata Nchimbi anawaambia wagombea ambao hawajasimamishwa. Kata ya Terati, mgombea alifika ofisini saa 9:15. Mtendaji akamwambia kaa hapo, kuna vitu namalizia kusaini. Angalia aina hii ya uhalifu. Ikafika saa 10 mtendaji msimamizi anamwambia sasa, Mungu wangu nimejisahau, imeshafika saa 10, sheria inanibana kuchukua fomu. Naomba mnielewe. Ile kata hatukuweka baadhi ya mitaa wagombea. Takwimu, katibu wa kanda amesema tutaendelea kushuka kwa sababu wanaendelea kuengua, na wakishamaliza zoezi la kuengua wanakuja katika zoezi la kununua na kutishia wagombea. Wanataka wapitishe uchaguzi huu kwamba wameshinda kwa 90%, kwamba mama anakubalika, mitaa na vijiji na nchi nzima imemchagua. Ndiyo propaganda unaitafuta. Nchimbi, msitengeneze propaganda. Mnaiba, mnafanya uhalifu nchi nzima, mnaiba mitaa yote nchi nzima. Ungekuwa na usalama wa taifa unaofikiri, wangeona hii impunity inakwenda kuzaa crisis kubwa. Sasa hivi wanaiba mpaka serikali za mitaa, wanaiba wajumbe, na hiyo impunity imeshuka chini. Hata watendaji ambao hawana maelekezo yao Wanafikiri wasipofanya hiyo dhambi watafukuzwa kazi. Lakini wananchi waelewe kwamba hizi propaganda zinatengenezwa na CCM kwa sababu umma hauna hasira ya kutosha ya kudhibiti uhuni. Nyie wananchi mnatulaumu. Mnasema nyie Chadema hamchukui hatua. Hatua gani ambayo chama chenu hakijachukua? Tumeita maandamano mara nyingi. Tumetoka mbele mara nyingi. Hakuna kiongozi wa Chadema ambaye ana maumivu kwa sababu ya kupigania haki. Leo nimeona Hai mgombea wa CCM amezaminiwa na maiti. John Mushi, mwenyekiti wetu wa chama wilaya Hai, ameongea, nimemwona kwenye Clouds TV online. Anawaonyesha Clouds, anasema huyu bwana hapa aliyemdhamini mgombea wa CCM ameshakufa. Nchimbi boya huyu. Aone haya mambo kwamba wagombea wao wanazaminiwa na maiti. Hawakusema wakati wa uandikishaji. Mimi nilifukuzwa TAKUKURU hapa. Eti wamekuja kutoa semina. Nikamuuliza katibu wa wilaya wamekuja kutupa semina gani ya mambo ya rushwa? Nikawaambia hawa nikiwafukuza polepole ujumbe hautafika. Ngoja wape na chai, mimi nitawafukuza kule kwenye kikao. Wameandikisha mpaka marehemu, walichukua madaftari ya kwenye uzazi na vifo. Kwa wanampa, wanaambia andika huyu, na wala wakawa wanaandika. Kuna mahali marehemu amekutwa amejiandikisha na ameweka dole gumba. Huyu Nchimbi vipi huyu? Watoto wadogo miaka 13, 14, 15. Yaani listi ya wanafunzi ilikuwa inachukuliwa ya la kwanza mpaka la saba, wanapewa wasimamizi. Sasa jana alikuwa anatafuta image ya international, ya kimataifa. Na ndio sababu hata TAKUKURU alivyokuja nilijua hawa wanatafuta picha.